Majina yangu naitwa Samuel Michael Ngabuji, ni katibu kanda ya Kariakoo. Nimesimama hapa mbele ya hadhara hii na waandishi wa habari kutangaza kwamba msimamo wetu kama shirikisho la bodaboda hususan kanda ya Kariakoo, hatutaandamana tarehe 24. Na bodaboda yoyote atakayejitokeza kwenye maandamano hayo atakuwa yuko kinyume na shirikisho. Kwa hivyo tutamwajibisha sawasawa na sheria na katiba ya chama chetu. Hivyo ninawataka bodaboda wote kanda ya Kariakoo, Dar es Salaam na Tanzania nzima asiwepo wa kushiriki maandamano haya. Sisi tunaamini katika kazi na tunaamini katika utii wa sheria bila shuruti. Ninawatakia kila laheri na Mungu awabariki.
Kwa majina naitwa Saidi Kagomba Chenja, ni mwenyekiti wa shirikisho la vyama vya waendesha bodaboda na bajaji ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Ndugu waandishi wa habari, mnaona hapa tumekusanyika, hawa ni viongozi wa bodaboda na bajaji ndani ya wilaya tano zote za mkoa wa Dar es Salaam, na tumekusanyika hapa kwa lengo moja. Inavyosemekana kwa maelezo ya kaka yetu Limoni Mbowe kwamba waendesha bodaboda na bajaji hiyo siku ya tarehe 24 tutaingia katika maandamano. Hilo moja nasema kwanza silo la kweli. Sisi kama waendesha bodaboda ndani ya mkoa huu wa Dar es Salaam tunaiona serikali yetu. Huko nyuma tulipata tabu na mpaka sasa hivi tunavyokwenda serikali yetu inatujali na imeweza kutugawia baadhi ya vituo tuweze kufanya kazi. Kwa hiyo ni jinsi gani tunaona serikali kwamba inavyowapenda wananchi wake. Lakini kwa romansi ambazo zinasemekana kwamba sisi tutafanya maandamano siku ya tarehe hiyo, hayo maandamano kwetu sisi sio ya kweli, na ninawaomba waendesha bodaboda na bajaji wote ndani ya mkoa wa Dar es Salaam waliopo Temeke, Kinondoni, Ilala, Ubungo waweze kufanya shughuli zao kama kawaida wanavyoweza kufanya shughuli zao. Na tumejisikia uchungu sana sisi kama waendesha bodaboda na bajaji ndani ya mkoa wa Dar es Salaam baada ya kusikia ile kauli, sisi ni Watanzania, amani tulionayo ni tunu yetu ya taifa. Amani yetu ikitoweka, kuirudisha hata kwa gharama yoyote tutakuwa tuwezi kuirudisha. Tunaona nchi jirani jinsi wenzetu wanavyopata tabu kwa machafuko ya nchi. Sasa leo hii tunaambiwa tuweze kwenda kwenye maandamano, lakini tumeona rais wetu aliyokuwepo madarakani tayari ametoa maridhiano ya kisiasa, waweze wakae meza moja, waweze kujadiliana mambo ya kisiasa, waweze kujadiliana masuala ya nchi, waweze kujadiliana masuala ya kimaendeleo na masuala mengine. Sasa tunaomba sisi kama waendesha bodaboda ndani ya mkoa huu wetu wa Dar es Salaam hatuwezi kushiriki katika hayo maandamano, na bodaboda yoyote atakayeonekana siku hiyo, siku ya maandamano, huyu atakuwa sio bodaboda ambayo yuko katika vyama vyetu vya mkoa wa Dar es Salaam. Na tunawaomba sana wananchi na wao vile vile wasiweze kushiriki katika maandamano ambayo yanaweza yakahatarisha amani tuliyokuwa nayo.
Naitwa Tito Lazaro, ni msemaji wa shirikisho la bodaboda na bajaji mkoa wa Dar es Salaam. Kwanza kabisa lakini niseme kwamba baadhi ya watu walitufuata sisi bodaboda, watu wao wamevaa magwanda ya kaki na wengine wamevaa meusi, kwamba tunawaomba siku tarehe 24 mtu support kwenye maandamano yetu. Nyinyi mtakaa mbele na bodaboda, sisi tutakuwa nyuma. Tukawaambia hivi, hilo jambo haliwezekani. Sisi Mheshimiwa Rais tuandamane kwa lipi hasa? Rais sisi amefanya mambo mengi makubwa. Tuna vituo mjini sasa hivi tuko huru, na vile vile sasa hivi sisi tunapewa mikopo na benki kama vile CRDB, mikopo ambayo haina dhamana. Dhamana ni sisi wenyewe. Tuandamane ili iweje? Alafu tukae mbele na pikipiki, likipigwa bomu la machozi, petroli ikilipuka, si tufe. Alafu nyinyi muendelee kuishi, mnakula bata. Hilo jambo haliwezekani. Kwa hiyo kwa hilo tukawaambia kwamba kuandamana mtaandamana nyinyi, lakini sisi hatukai tena, mnatuweka mbele alafu nyie muwe nyuma ili iweje? Tukipigwa virungu, tukivunjwa miguu, tumelala Muhimbili pale, nyinyi kwetu mna msaada gani? Kwa hiyo sisi hatuandamani, hatufanyi lolote. Kuandamana mkaandamane nyinyi na watoto wenu.
Chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.